Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Diamond Platinumz bwana, baada ya ngoma za Harmonize kufanya poa. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize ameshawahi mpaka kuvunja rekodi ndani ya sekunde 23 akapiga views 1,300,000. Sasa kitu kama hicho bwana ni kwamba mtu mzima Diamond Platinumz naye amekuwa akijitahidi sana kufanya figisu, ujanja wa hapa na pale kuhakikisha tu anapata views kama hao wa kutosha. Sasa kitu ambacho kimehappen mwisho wa siku, ndio maana siku kadhaa zilizopita au wiki kadhaa zilizopita tukagundua kwamba Diamond amemkuta mambo mazito mara tu baada ya akaunti yake yeye ya YouTube pamoja na baadhi ya wasanii kutoka pale pale Wasafi kama vile Rayvanny na Mbosso zikawa zimehakiwa. Sasa sababu ya kuhakiwa inasemekana kwamba ni hizo issue za yeye kufanya figisu figisu za hapa na pale kwa ajili ya kupata views wengi. Sasa hiyo ndio ilikuwa watu wanadai kwamba ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo zimesababisha akaunti yake kuwa hacked. Lakini ukiachana hayo pia vile vile bwana, kuna issue nyingine ambayo imejionyesha sasa hivi baada ya hayo yote kumkuta Diamond Platinumz. Sasa hivi bwana amebadilisha mfumo, hafanyi tena yale mambo. Sasa hivi anachokifanya sana sana ni kwamba anazifanyia sponsorship, yani analipia kwa ajili ya kupromote video zake katika platforms tofauti tofauti na application tofauti tofauti, kwamba kwa mfano kwa wale watu ambao wanatumiaga application za kuedit picha kwenye simu, basi ukiwa una edit zile picha au kuna baadhi ya application ukifungua unakutana na video ya Sona ya kwake Diamond Platinumz ambaye ameshirikiana na Adekunle Gold. So yote hiyo ni jinsi ambavyo anatumia yeye mwenyewe kwa ajili ya kupromote kazi zake na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hilo kuonekana huko mitandaoni ni kwamba kuna nakala hapa imewekwa na moja kati ya wadau anaitwa Remy Mpya, ameandika kwamba bwana, kama ni mtu wa kucheza magame hasa online games au unatumia apps za kuedit picha kama vile InShot, basi bila shaka utakuwa unakutana na tangazo la video ya Diamond Platinumz kila wakati unapokuwa unafanya jambo lako. Ikikutaka uitizame video ya Diamond. Akaendelea kusema kwamba Diamond bwana, baada ya mbinu zake za awali alizokuwa akizitumia kujipatia views wa mchongo kupelekea kudukuliwa, yani kuhakiwa akaunti zake za YouTube na wasanii wake pale WCB. Sasa amehamia kwenye kulipia ads ili aweze kujipatia views wengi zaidi, lakini siku ya jana alikuwa namba 1 on trending tab ya YouTube. Leo ameshushwa namba 1 na Harmonize amekuwa namba 4 kwenye general trending hadi namba 1 bila kulipia ads. Anasema kwamba Harmonize yeye amekuwa amemshusha Diamond Platinumz bila kulipia hizo ads, lakini Diamond yeye anafanya mchakato huo wa kulipia ads kwa ajili ya kutangaza video zake ili apate views zaidi, lakini japokuwa na jitihada hizo bado still views hapati wale wa kutosha kiasi hicho. So akaendelea hapa kusema kwamba hii nayo ni njia ya kununua views, na sheria ya YouTube nimeifuatilia, wanasema kwamba kama mtu akijipatia views kwa njia ya kufanya sponsored ads, basi hata revenue, yani malipo ya mwezi yatashuka. Mfano kama views milioni 1 mtu analipwa milioni 2.5, kama kuna uwezekano mkubwa kabisa kujikuta analipwa milioni 1.5. Sasa angalia ametumia milioni ngapi kushuti video, alafu pia anaitafutia views wa mchongo, anapata faida gani? Faida yake ni hasara. Lakini akasema kwamba faida ya kufanya hizo ads ambazo anazitumia Diamond Platinumz kwa ajili ya kupromote video zake ili apate views zaidi, faida yake ni kwamba unapata audience, yani unapata wafuatiliaji wapya wa kazi zako. Pili, kama utafanya sponsored ads kwenye nchi zenye CPM kubwa, huenda ukajipatia pesa ndefu zaidi, kama vile Canada, CPM yao ni kubwa kuliko nchi yoyote ile duniani. Mtu anapoweza kupata views 300,000 Canada analipwa pesa sawa na mtu aliyepata views milioni 2 hapa Bongo. Mfano CPM ya Kenya iko juu kuliko ya Bongo. Onyo lakini ni kwamba sio vizuri mtu akasimama na kuutambia umma kuwa ana video zake ndio zina views wengi kuliko za wenzake, ili hali anawapata kwa njia ya kununua.
Ameandika hivyo, tukutane Uhuru Stadium. So hicho ndio kitu ambacho kimejitokeza, na watu kiukweli wamekuja kuweka maoni yao mengi sana kuhusiana na swala hili kwa sababu watu wamekuwa wakiona tu views wanapanda ghafla na vitu vingine kama hivyo, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo sasa hivi bwana, ukiingia katika application tofauti tofauti au unacheza zile online game, yani unacheza games ambazo zile unaweza kucheza online, yani kwa kutumia data, obviously utakutana na video ya Diamond. Kwa hiyo amelipia kwa ajili ya video yake ipate audience wengi zaidi, apate views zaidi na vitu vingine kama hivyo. So watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kama nilivyokuambia hapo awali. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Chandler Desires amesema kwamba bwana, ile Diamond anajituma. Let's try to forget him for his mistakes and have a gratitude for what he is doing. Yeye amesema kwamba Diamond anajituma, tusahau mistake zake na tumpe gratitude, yani tumpongeze kwa vitu vikubwa ambavyo anavifanya. Kuna mtu amesema kwamba nice one. Kuna mtu mwingine amesema kwamba imeisha hiyo, huyu anaitwa Hasani Yahya. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Dangote ametisha sana baba lao. Sele Graphics anasema kwamba Diamond anaishi kwenye kichwa chako bila kodi kaka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shakimura anasema kwamba yani mko busy kumposti Mondi ambaye hana hata time na nyie. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana let them know. Temi let them know. Wachafu wamechafuka kwa kweli. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mzee na kukubali kinoma, yani ni noma kweli kweli, yani moto. TZ Mlawa anasema kwamba bwana mshauri Hamo afanye hivyo na yeye pia anavyofanya Mondi, angalia total views za bosi wako amezidiwa hadi na Rayvanny. Bwana hayo ni mambo huko. Kuna matusi hapa na pale, lakini kuna mtu mwingine amekohoa hapa anaitwa Master Promo, anasema amekohoa tu ko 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 yao yao. Kuna mtu mwingine amesema kwamba tunakukubali sana mchambuzi wa YouTube anaitwa Rama Mizo underscore TZ. Anaitwa hapa Tony Boy TZ underscore anasema kwamba kweli maisha yanakupanga. Kuna mtu mwingine amesema kwamba wewe hapa anaitwa Kwele Basaluma anasema kwamba bwana wewe pambana na wazazi wako, mbona mna maisha magumu sana kila siku wewe na Diamond tu kweli. Kuna mwingine anasema kwamba naona Simba baba lao anawasumbua. Diamond Classic anasema kwamba kwani wewe unapata faida gani? Kila kutwa Diamond hakuishi mdomoni mwako. Kwa mtu mwingine anasema bwana Sadala tulijua tu ni mjanja mjanja, acha wizi. Kwa mtu mwingine anasema hivi Konde huwa anaona posti zako kweli? Ameuliza hivyo. So hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na sakata hilo ambalo nimetoka kukuelezea, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako. Ukiwa kama mdau unaweza kutuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.